Asante. Wakati huu ningependa niweze kuendelea na mfululizo wa mafundisho ambayo nimekuwa nikiendelea nayo. Nimekwisha kufundisha juu ya mambo ya unyumba kama vile makosa 104 ya waume na wake. Nikafundisha makosa ya mwanaume 10 na ya mwanamke 10, makosa ambayo yanapaswa kurekebishwa ili kujenga nyumba iwe salama. Kwa neema ya Mungu nitafundisha hayo yote makosa 104 ili yoyote aweze kuelewa ni wapi anakosea mwenzake. Lakini pia nikawaambia kwamba kuna nyimbo ziliimbwa zamani na watu ambao walivuviwa na Roho kama ile miaka ya zamani sana, nyimbo ambazo zimeandikwa kwenye nyimbo za makanisa mbalimbali, nyimbo ambazo zimeandikwa kwenye vitabu vya makanisa mbalimbali, hasa yale ya zamani. Kuna wimbo ambao mara nyingi watu wanapenda kuimba wakati wa mazishi kwa sababu ni wimbo ambao unafariji sana moyo. Wimbo huo nitauimba. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Naomba niachie hapo wimbo huo na mafungu mane, lakini hayo mengine nitayaelezea. Nilitaka tu kuimba ndio msikie wimbo huo namna unavyoimbwa, maana hiyo ndiyo tuni ilitunga wimbo huo nyakati za zamani. Wimbo huu uliimbwa na nani? Ambao watu wanapenda kuimba wakati wa mazishi kwa sababu unafariji. Nitakapokuwa nikielezea utajua kuwa ni wimbo unaoweza kufariji. Wimbo huu ulitungwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa Edward Moti. Edward Moti alizaliwa Januari 21, 1799 katika mji wa London kule Uingereza. Mtu huyu baada ya kusaliwa ama mtoto huyu baada ya kusaliwa akakuwa akafikia miaka 10 na kitu, lakini alikuwa hajajiunga na kanisa lolote. Baadaye alipokuwa anatembea tembea akapata mhubiri ambaye anaitwa Reverend John Hayet. Reverend John Hayet akasikiliza mahubiri yakampendeza, lakini hakujiunga na kanisa lake. Lakini pia alipokuwa anatembea tembea akapata mtu ambaye alikuwa anaitwa Alexander Fletcher. Akaingia katika kundi la mtu ambaye alikuwa anaitwa Alexander Fletcher ambaye pia alikuwa anahubiri. Akakaakaa naye, lakini akamwacha, akajiunga na mtu ambaye alikuwa anaitwa John Beos. John Beos baada ya kujiunga naye akabatizwa katika kanisa lake ambalo lilikuwa inaitwa Rehoboth Baptist. Alibatizwa akiwa na miaka 18. Basi akakaakaa na huyo. Ilipofika mwaka wa 1873 akatawazwa kuwa mhubiri katika kanisa hilo la Rehoboth Baptist. Basi historia inasema ya kwamba baada ya kubatizwa na akatawazwa kuwa mhubiri katika kanisa hilo la Kibaptisti, akawa na mawazo mengi juu ya jinsi Mungu alivyo mwema na jinsi Yesu alivyo mwema na jinsi Yesu anaweza kuwa tumaini la kila mmoja. Na ndiye alitunga wimbo huo ambao nimekwisha kuimba kifungu ya kwanza na chorus. Kile kifungu cha pili nisome tu maneno ili kuokoa wakati. Fungu la pili nasema, njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Fungu ya mstari wa pili, mawimbi yakinipiga nguvu zake ndiyo nanga. Stanza ya tatu, damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kiisha Mwokozi atanitosha. Ukienda stanza hii nasema, nikiitwa hukumuni rohoni nina amani, nikivikwa haki yake sina hofu mbele zake. Akatunga wimbo huo. Lakini sasa inasemekana ya kwamba alipokuwa anatembea tembea akakutana na mtu mmoja. Samahani, kuna jambo nilikosea kidogo. Alitawaswa mwaka wa 1852.
Samahani, alitawazwa mwaka wa 1852. Ile 1873 nilisema ndio alijiuzulu baada ya afya yake kuharibika. Nafikiri hapo umenipata msikilizaji mpendwa. 1873 ndio aliweza kujiuzulu kwa sababu ya afya yake kuharibika. Lakini kabla hajajiuzulu mwaka wa 1834, hiyo ilikuwa hata ni kabla ya kutawazwa kuwa kasisi katika kanisa la Kibaptisti. Alifikiria akatunga nyimbo, akatunga wimbo mojawapo ambao nimekwisha kuimba. Na wimbo huo aliupenda sana. Sasa sikiza. Alipokuwa anatembea ndio maneno hayo yakamujia kwa mawazo, Roho Mtakatifu akampa mawazo hayo akaandika, lakini aliandika kwenye karatasi akiwa njiani akienda, wimbo huo ambao nimekwisha kuwaimbia. Alafu akaenda akakutana na rafiki yake ambaye alimwambia kuwa mkewe ni mgonjwa. Ikabidi sasa aende aone huyo mke wa rafikiye. Kwenda rafiki yake naye kawaida yake ilikuwa ni hawezi kuomba kabla ya kuimba. Akatafuta wimbo aimbe ndio waombe, ukakosekana. Ulipokosekana basi ndipo Edward akamwambia, hapa mfukoni mwangu ninayo karatasi ya wimbo ambao nimeutunga nikija. Akamwambia, mniruhusu niwaimbie. Akaimba. Yule mama alikuwa mgonjwa hata karibu ya kufa, maneno hayo yakamgusa sana. Maneno hayo kama lile fungu la kwanza nasema, cha kutumaini sina ila damu yake Yesu. Akapendezwa na maneno hayo. Kisha hata sio hiyo tu, nimeimba chorus ambayo inasema kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Ni kweli, ukienda Wakorintho wa kwanza 10 fungu la 4 inasema ya kwamba Waisraeli walipokunywa maji kule jangwani, maji waliokunywa yalitoka kwenye mwamba, na mwamba huo ulikuwa ni Yesu. Hata ukienda kwenye vita vingi kama Zaburi 62 fungu la 7 inaonyesha ya kwamba Mungu ndio mwamba wetu, ndio kimbilio letu. Nyakati zile za zamani, kama kuko na vita, watu wanajifisa chini ya mwamba ama kando ya mwamba, ili hata msale ukirushwa, hata mikuki irushwe, haiwezi kupenya mwamba iwafikie. Kwa hivyo alijua kwamba mwamba ni mahali salama pa kujificha. Kwa hivyo Yesu ni mwamba ambao tukipata shinda tunapaswa kukimbilia kwake. Sasa sikia, yule mke wa rafiki ya Edward ambaye alikuwa yu mgonjwa akaomba apewe nakala ya wimbo huo. Sasa Edward akaona kumbe wimbo huu kama unaweza saidia mtu ambaye anaenda kufa, basi unafaa hata kusikilizwa na watu wengine. Ndipo sasa akachapisha nakala 1000 akapeana kwa watu. Wimbo huu nimeupenda sana, maana ukienda lile fungu la 3 inasema damu yake na sadaka nategemea daima. Kwa nini? Maana ukienda katika waraka wa kwanza wa Yohana 1:7 inaonyesha ya kwamba damu ya Yesu ndiyo inatutakasa. Hata ukienda katika kitabu cha Waefeso utapata hivyo hivyo. Ukienda kwa Waefeso utapata pia Waefeso sura ya kwanza inaonyesha ya kwamba damu ya Yesu ndiyo inatutakasa. Na itatakasa nani? Yule ambaye ataona dhambi zake amwendee kwa toba, akitubu kikweli anatakaswa. Na ndio, lakini kumbuka Paulo alipoandikia Waefeso katika ile Waefeso akawaambia kwamba sura ya 2:8 akamwambia tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Kwa hivyo inahitajika imani ndio uweze kukombolewa. Tena nakumbuka hii damu ya Yesu inatosha kutegemewa, kwa sababu Ufunuo 5:9 inasema ya kwamba Yesu alimnunulia Mungu watu na damu yake. Kwa hivyo kupitia kwa damu ya Yesu tunatakaswa. Kupitia kwa damu ya Yesu tukishatakaswa tunafanywa kuwa wana wa Mungu. Alafu sasa angalia uone hiyo fungu, sehemu fungu ya kwanza ambayo inasema ya kwamba cha kutumaini sina ila cha kutumaini sina ila damu ya Yesu. Fungu la 3 inasema damu yake na sadaka. Yesu alitoa damu yake kama sadaka ili iweze kutukomboa. Alafu ukienda mstari wa 4 inasema nikiitwa hukumuni rohoni nina amani. Nikivikwa haki yake sina hofu mbele zake. Kwa nini anasema akiitwa hukumuni hatakuwa na hofu? Anasema nikiitwa hukumuni rohoni nina amani. Kwa nini atakuwa na amani na ni hukumuni? Ni kwa sababu Yesu ana mambo matatu. Jambo la kwanza, yeye ni Mwokozi, la pili ni hakimu, alafu na ukienda lile lingine ni jaji ama hakimu. Ni hakimu, ni mtetezi na ni Mwokozi. Kwa hivyo wale ambao wamemwamini Yesu kulingana na Warumi sura ya 8 hawatahesabiwa hukumu ya adhabu.
Kwa hivyo lako na langu ni kumwamini huyo Yesu. Lako na langu ni kumwamini huyo Yesu, maana huyo Yesu ndiye anaweza kututakasa na yeye ndiye atatutetea wakati wa hukumu. Wimbo huu unaimbwa ili kufariji waliofiliwa, ukionyesha kwamba cha kutumaini sina, yani watumainie Yesu. Ukimtumainia Yesu atakuokoa. Angalia Danieli katika tundu la simba, alimtumainia Yesu akamuokoa kutokana na simba. Angalia Meshaki, Shadraka na Abednego, walipomtumainia yeye kule motoni aliweza kuwaokoa. Hebu tujifunze kumtegemea Yesu, maana damu yake inatosha kututakasa. Hebu tujifunze kumtegemea Yesu, maana yeye ni mwamba. Sasa angalia anaposema ya kwamba njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, hiyo ni fungu la pili. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Yesu alipotembea na wanafunzi baharini, dhoruba ikaja, mawimbi yakawa makali mno, karibu yasamise ile merikebu yao. Yesu alikuwa amelala, wakamwendea wakamwambia, Bwana simama, tunaenda kuangamia. Yesu akaamuka, akainua mkono, akakemea upepo na mawimbi yakatokomea mbali. Yesu ana uwezo wa kukomesha mawimbi ya dhambi, mawimbi ya hatari ambayo shetani anakupangia na ambayo marafiki wanaweza kukupangia. Tegemea Yesu. Maana mwimbaji huyu Edward anasema sa kutumaini sina, mtumainie Yesu kwa mambo yote. Ukiwa kwenye njaa, ukiwa kwenye shida, mtumainie Yesu, ana uwezo. Na utakuwa na hakika ya kwamba hata wakati wa hukumu hutahukumiwa vibaya. Kwa nini? Kwa sababu umekwisha kumwamini Yesu. Asanteni sana. Mungu atusaidie tujifunze kumtumaini na kumtegemea kwa kila hali, maana yeye ni mwamba ulio salama, hatutatikisika. Hatutatikisika. Hata shinda ije, hata mawimbi ya ubaya yaje, hatutaweza kutikisika, maana tutakuwa tumesimama juu ya mwamba ambao ndio Yesu. Ndio. Mungu akinijalia tena nitaleta wimbo mwingine wenye mafundisho. Lakini je, kuna kitu umejifunza? Kwangu nimejifunza ya kwamba sina cha kutumaini ila damu ya Yesu, maana ndio hunitakasa. Mimi ni mwenye dhambi, wewe mwenye dhambi, lakini kupitia kwa damu ya Yesu tunatakaswa na kuwa safi. Asante. Kama leo ndio mara yako ya kwanza kusikiza ujumbe huu, ninapenda kukuambia kwamba ukienda kwenye channel yangu ya YouTube utafute jina Pastor Mutuma Senior, Pastor Mutuma Senior, utapata mafundisho yangu. Ukitafuta Pastor Mutuma Senior utapata mafundisho yangu na pia mengine mengi. Na pia naomba usubscribe ili ninapofundisha neno liwe linakujia mara moja. Asante kwa kunisikiliza.